Hi guys, karibu katika kipindi chako pendwa cha BFF Talk Show, na leo tumewaletea historia ya milima ya Uluguru. Tunaenda kuzungumzia kuhusu milima ya Uluguru. Milima ya Uluguru ni safu ya milima upande wa mashariki Tanzania. Jina la kabila la Luguru. Sehemu kuu ya milima ya Uluguru ni matuta yanayotiririka takriban kaskazini kusini na kufika mwinuko wa mita 2630 ambayo ni sawa na futi 8600 katika sehemu yake ya juu kabisa katika safu ya Uluguru. Vijiji 50 vinagusa mpaka wa msitu na zaidi ya watu 151,000 wanapatikana ndani ya eneo la milima. Mara nyingi kwa kuzunguka kwa msongamano kwenye miinuko ya juu hadi mpaka wa misitu. Jiografia, Uluguru iko umbali wa kilomita 200 kutoka bahari ya Hindi. Ni moja ya sehemu ya msururu wa milima iitwayo Milima ya Tao la Afrika Mashariki, ambayo ni pamoja na milima ya Taita, milima ya Pare, milima ya Usambara, milima ya Uluguru, milima ya Rubeho, milima ya Ukaguru, milima ya Udzungwa na milima Mahenge. Hifadhi ya misitu ya milima ya Uluguru ipo katika wilaya ya Morogoro na Mvomero mkoani Morogoro. Ndani ya hifadhi hiyo kuna makao makuu ya kiongozi wa kimila wa Waluguru Chifu Kingalu Mwanabanzi wa 14 na makazi ya historia ya Ujerumani huko eneo la Asubuhi. Misitu mitakatifu ya kuabudu na matambiko ya kitamaduni ambayo ni pamoja na ukoo wa msitu wa Ugulo huko Tegereto kwa ukoo za Wanyani na Nyanyiko karibu na kijiji cha Bigwa. Mimea ya tuta la Uluguru na sehemu za nje inabadilika badilika sana. Inaanzia maeneo ya misitu ya upande wa tambarare yenye ukame zaidi hadi misitu ya mpito ya mvua hadi aina ya misitu midogo ya milima ya juu ya milima. Hali ya hewa. Katika hali ya hewa ya milima ya Uluguru inachukua unyevu kupita ndani kutoka bahari ya Hindi na kufanya miteremko inayoelekea mashariki kuwa na unyevu. Mvua inakadiriwa kuwa zaidi ya milimita 3,000 kwa mwaka na hadi baadhi ya mvua hunyesha kila mwezi. Misitu ya milima hutoa maeneo ya vyanzo vya maji kwa vijito na mito. Maji hayo hutiririka hasa kutoka vilele vya Uluguru vilivyo na misitu hadi kwenye vijito vinavyoungana na kuunda mto Ruvu ambao hutoa maji kwa jiji la Dar es Salaam. Idadi kubwa ya watu jirani na viwanda nchini Tanzania wanategemea usambazaji huu wa maji kwa ajili ya kuendelea kuishi. Kupotea kwa misitu ya Uluguru na kupunguzwa kwa uwezo wa upatikanaji wa maji kwa hiyo milima inaweza kuwa na athari kubwa kwa ustawi wa binadamu na uwezo wa viwanda Tanzania. Wenyeji wa Waluguru ni kabila la Waluguru. Wamekuwa wakiishi milimani kwa miaka mia kadhaa, wakitokea maeneo mengine ya Tanzania. Umiliki wao wa ardhi unatokana na mstari wa wanawake, na wanawake wana nguvu katika maisha ya kijiji. Tofauti na makabila mengine ya Tanzania ambayo wanaume wanamiliki ardhi na kufanya maamuzi juu ya matumizi na usimamizi wake. Kipekee milima Uluguru ina zaidi ya mimea 100, ndege wawili, mamalia wawili, reptile wanne na amphibia sita wasiopatikana kwingineko duniani. Shughuli za utalii katika milima Uluguru ni pamoja na kutazama ndege, kutembea kwa miguu, kutembea msituni, kupiga kambi, ziara za utafiti na elimu, kuzama mawio na machweo, utalii wa kitamaduni, kupiga picha, kuokota beri, kuogelea katika bwawa la Hululu, kutembelea waterfalls pamoja na nyingine nyingi. Makala hii inaletwa kwako na mimi Omega Moshi, imeandaliwa na Kiwaito African Safari, wakazi wa milima ya Uluguru. Asante kwa kunisikiliza. Usikose kusubscribe katika channel yetu kwa ajili ya mambo mengine mengi mazuri. Subscribe, like, share. Bye.